Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, klabu ya Yanga basi endelea kulaumiwa pande za Tanzania pale ambapo iliambia mafansi wake basi wakaweze kuichangia klabu hiyo ili wakaweze kutengeneza vitu kadhaa kadhaa ikiwemo viwanja na mambo mengine ambayo waliandika ya kuwa wanataka mchango ndio wakaweze kurekebisha vitu kadhaa, lakini baada ya mchango huo basi mashabiki hao walishtuliwa baada ya kuona juzi kulikuwa na mchango wa chama cha CCM ambao chama hicho basi kilikuwa kinachangiwa bilioni 100 ili wakaweze kufanya kampeni yao vizuri. Naam, walikuwa wanasema hawana pesa ya kutosha ya kufanya kampeni yao, basi wakaomba wakaweze kuchangiwa bilioni 100 ndio wakaweze kufanya kampeni ya nguvu ambayo itarudisha Mama Samia kwenye madaraka. Naam, basi pesa hizo zilichangwa. Naam, Yanga basi ilijitokeza na ikachanga milioni 100 ambao watu wamekashifu vikali kitendo hicho cha kusema kuwa basi Yanga ilitudanganya sisi tukachangia Yanga, nao kumbe pesa hizo wanazipeleka kwa CCM. Naam, walichanga milioni 100. Naam, watu wamejitokeza na wakakashifu vikali kitendo hicho, na kuna mafansi wa Yanga ambao wako kwa chama tofauti ambao ni, labda wako Chadema ama wako kwa chama tofauti, lakini walichangia Yanga, na Yanga kitendo cha kuchukua pesa hizo walizochangiwa na kuchangia CCM basi ilikuwa ni kitendo cha kughadhabisha mafansi wake ambao walikuja juu sana na kuongea. Kuna video tofauti tofauti ambazo nimekuwekea hapo mbele, watu wakilaumu Yanga na kusema kuwa wengine watahama waende kwa Simba hivi sasa kwa kitendo cha Yanga kilivyofanya. Na wanasema ya kuwa chama kama Yanga hairuhusiwi kuweza kujihusisha na chama chochote cha kisiasa ama haifai kuingiliwa na mambo ya siasa, bali mchezo huo ama chama hicho ama klabu hiyo ya Yanga basi inafaa ikuwe independent na isiweze kuingilia mambo na siasa. Lakini hivi sasa imeshtua watu pale ambapo inaonyesha picture ya kuwa basi wao wanashabikia chama cha CCM ambacho ndio chenye serikali inayoongoza hivi sasa. Naam, hizi hapa video na kuwekea, make sure natizama, na kabla hujamaliza basi nakuomba kuweze kusubscribe ndio kuweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
From now, mimi sio Yanga, sitaki Yanga, sihitaji Yanga, sina mpango na Yanga. Kadi ya chama sirudishi na chana. Nikisema narudisha nitakuwa niko mpumbavu. Yaani sirudishi kadi yenu na chana. Cha pili. Cha tatu, jezi zenu nachoma moto. Sina mpango wa kununua jezi, sina muda, sifikirii. Yaani sijui niongee lugha gani nyepesi mtanielewa, sielewi. Kwa sababu mlichokifanya mmekurupuka. Ni afadhali mngekaa chini nyie wote, uongozi wote mngekaa chini mkafikiria hiki mnachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hichi kitu mngekifanya kwenye peji zenu, hakuna mtu ambaye angekuja kuongea huko, kwa sababu mmefanya kwenye peji yenu. Lakini kwa kuwa kimefanyika kwenye peji ya Yanga, peji ya wananchi wa Yanga, ambao kwenye hiyo peji kuna mashabiki wa Yanga ambao ni Chauma, kuna mashabiki wa Yanga ambao ni Chadema, kuna mashabiki wa Yanga ambao ni ACT Wazalendo, wapo humo. Lakini mwisho wa siku mmekuja kuposti eti oh, Yanga yaikabidhi milioni 100 CCM kwa ajili ya uchaguzi. Mnajitambua nyie? Kweli mmefanya vitu kwa kufikiria? Okay, sawa. Tuseme mmefanya. Na sisi mashabiki wa Chadema mmetufanyia nini sasa? Mmewafurahisha wale mashabiki ambao wako CCM na wapo Yanga, na sisi mashabiki ambao tupo Yanga lakini ni Chadema mmetufanyia kitu gani? Sisi mashabiki wa no reforms no elections mmetufanyia kitu gani ambacho tunaweza kujiproud kwamba yes, mimi ni mwana Yanga na wamefanya hivi? Isitoshe huyo Lissu ambaye yupo gerezani ni mwana Yanga. Anapotoka anaona ujinga kama huo hapo, anajifikiria kitu gani? Tatizo wenyewe ni wa binafsi na mnajiangalia nini wenyewe. Na mkubali Manara alivyosema Yanga wenye akili ni wawili tu. Na kweli sasa ndio naamini Yanga wenye akili ni wawili tu. Na Manara usije ukatengua hiyo kauli yako eti kwa kuwa saizi upo Yanga. Yanga wenye akili ni wawili tu. Nachoma jezi ya Yanga, tena nitachoma nikirekodi na nitaposti. Cheti cha Yanga ninakichoma moto. Yaani mimi nimekaa nimechangia, mnajua nimechangia na tofali.
Nachangia tofali. Kadi nalipia kila mwezi. Nanunua jezi. At the end of the day pesa yangu inayofanya yote ndio inakwenda huko. Hivi nyie hivi mlichokifanya mnakielewa vizuri? Yaani mlichokifanya mmekifikiria kabla ya kukifanya au mmeweka hisia mbele, uchawa mkauweka mbele? Mkaamua kuweka mbele uchawa na hisia zenu, mkafikiri wote tuko upande wenu. Aisee, msipokaa mkatuomba msamaha na Yanga, msipokaa mkatuomba msamaha kwa hiki mlichokifanya, kwa sisi ambao ni Yanga kindakindaki, alafu pia ni wana no reforms no election. Of course kuna wengine ni CCM lakini pia wanataka reforms mpya na wenyewe pia. Pia mmewakosea. Yaani kwa kifupi wananchi mmetukosea. Kama mmeamini kama mmetukosea, hebu pateni muda walau hata nusu saa, mpitie comment za kwenye post yenu hiyo ya post ya takataka ambayo mmeposti kwenye hiyo post ya Yanga, kwenye hiyo I mean account ya Yanga. Fuatilieni comment za watu muone 90% wote wamekasirishwa na hicho kitendo ambacho mmekifanya. Imefika muda sasa tunaamua kwenda kuripoti FIFA. FIFA watusaidie. Kama mpira sasa umeanza kuingia na mambo ya siasa, FIFA watusaidie. Watu wameshaanza kupeleka malalamiko huko FIFA. Hebu fuatilieni account ya FIFA muone vile watu ambao wamepeleka malalamiko. Yaani kweli peji iliyojaa mashabiki ambao ni mashabiki wa Yanga ndio, lakini wengine wako vyama tofauti, mkaposti kama vile pale. Au mnafikiri wote wana Yanga ndio CCM? Mlivyokaa nyinyi mkafikiria kwamba Yanga wote ni CCM, yani kwa akili zenu ambazo nyinyi mmefikiria kwamba wana Yanga wote ni CCM. Surely jamani. Mbona mimi engineer nilikuwa nasema una akili sana? Eti mbona nilikuwa naona kabisa watu mna shida ni nini? Kwani mmelogwa, mmepatwa na shida? Yaani mmepatwa na nini? Mmepatwa na nini labda? Guys, hatukatai muwe machawa, but not kwenye akaunti ya Yanga. Sio kwenye mimi Yanga nimeanza kuipenda niko mtoto, msinifanye niichukie ukubwani. Msinifanye Yanga niichukie ukubwani wakati Yanga nimeanza kuipenda nikiwa mtoto mdogo. Mimi nashindwa niongee kitu gani? Mnajua mmenikwaza, mmeniuzi nyie. Yaani msipotuomba mashabiki zenu msamaha, tunaamba timu. Bora tuhamie Tabora. Bora nibaki Mbeya City. Yaani bora nibaki Mbeya City. Yaani from now mimi ni Mbeya City. Nitabaki Mbeya City nishangilie timu ya mkoa wangu, lakini sio Yanga tena. Mmenikwaza. Yaani kwa kifupi tumekwaza, sio mimi tu, tumekwazika, tupo wengi. Mkitaka kujua ni wengi, fuatilieni peji kwenye peji yenu wenye mmeposti hivi vitu vya takataka hivi. Muende mkafuatilie, muone vile mashabiki zenu ambavyo yani hadi wale mashabiki kindaki ndaki wameongea, wamesema ise yani hapa mmechemsha, na ni kweli mmechemsha. Ni beta kama mkafuta hiyo posti haraka sana, hata kama ni chawa. Yaani pesa zetu sisi. Mimi ni mwanachadema, pesa yangu ikafanya ujinga kama. Kweni serious basi. Kweni serious hata kidogo. Sikuwepo. Nimetoka zangu huko mimi, nimefika sehemu yenye mtandao. Nimefika sasa hapa Mbeya nimekaa. Maana nilikuwa huko kijijini msibani. Nafika ya kwanza kuangalia ni peji ya Mange Kimambi, ni kitu gani kinaendelea. Nimeangalia peji nakutana na hiyo post kwa Mange Kimambi. Nikazana labda kawasingizia. Naenda kwenye account yangu nakutana na vitu kama hivyo vya takataka.
Jamani wewe GSM, yani umeenda kutoa bilioni 10 na wakati ile nyumba ya Mwijaku imejengwa kwa bilioni 1 tu, ni kelele mpaka kesho. Lakini umeenda kulipa someone inside bilioni 10. Na hizo bilioni 10 nao wananchi wanaokuja wanaingia humo kwenye uwanja wanakuja kusapoti mpira. Hatukatai. Lakini kwenda kuichangia CCM umetukwaza wengi sana wewe GSM. Umetukwaza wengi. Sisi tumehamia mpaka Yanga kwa ajili ya Haji Manara. Leo kweli. Leo kweli unaenda kuchangia bilioni 10 kwa hao kenge. Kenge CCM kweli unaenda kuchangia bilioni 10? GSM una utani na sisi. Una utani na sisi wananchi.
Jamani, wana Simba naomba mnipokeeni. Kama mnavyojua mimi ni mwana Yanga mzuri sana, ila kwa lililotokea jana no, sisi tunaichangia timu, kumbe timu na yenyewe inachangia sehemu zinazozijua, hawajali mashabiki wao. Wana Simba naombeni mnipokee, naombeni.
Leo Kwenye peji ya Yanga nimeona wameandika, wametoa au wamechangia milioni 100 kwa kampeni za chama tawala. Wamechangia kama club. Sasa nikaa najiuliza, hivi hicho kitu ni sahihi kweli au kwa sababu sheria za FIFA zinakataza club kujihusisha na chama cha siasa chochote, yani kiwe non-partisan. Pia ukiacha hiyo ni ile hali ya kawaida tu ya kitu kinaitwa togetherness au umoja, kwamba muda mwingine vyama vya siasa vinakuwa vinagawa watu kutokana na vinakuwa na different ideologies wanasema, sasa kuelekea kwenye uchaguzi kama hivi, kwamba huyu anawaza hichi, huyu anawaza hichi, lakini unapokuja kwenye michezo ndio tunakaa pamoja, tunasahau kwanza mambo ya siasa kwa muda, we support our team. Sasa vitu vyenyewe kama hivi vya michezo na nini ambavyo ndo vinasababisha tusiwe partisan na nini, vinajihusisha na siasa. Mimi ningeelewa labda kama Hersi, Engineer Hersi angesema amedonate yeye kama yeye, after all yeye ni kada wa CCM. Lakini kama Yanga sijajua kwa kweli. Hebu mnisaidie wadau. Na okay, sina shida na GSM au ni kesi nyingine, lakini Yanga as a football club, mimi nafikiri ilitakiwa non partisan. Iwe one of the things ambavyo vinaweka watu pamoja. Wadau, hebu mnisaidie, mimi labda sielewi, ila naona it was sijui. Football club should always be partisan, non-partisan, namaanisha kwamba isiwe na affiliation na chama chochote, unless waniambie labda watadonate kwenye kila chama kwenye rally zao, lakini sijajua. Inahitaji kujua kwa nini na ni sawa, lakini mimi ninavyojua kwa sheria za FIFA wanatumia neno ku prohibit football clubs to associate themselves na political parties or to affiliate or to kuegemea upande fulani. They should be non-partisan. Engineer Hersi, au kuna kikao cha wanachama wa Yanga kilifanyika mkakubaliana wanachama wa Yanga wenye kadi zenu kwamba mtachangia CCM? Sijui. Anyways, sisi kama footballing people, kama watu wa michezo, kama watu wa mpira wa miguu, hebu tusaidiane kama hichi kitu ni sawa.
Jana baada ya kufuatilia ile fundraising ya Chama cha Mapinduzi na kuwaona matajiri wakubwa wa nchi wakisimama mbele ya rais na kupledge mabilioni ya pesa ili kufadhili kampeni za Chama cha Mapinduzi, nimejikuta ninajiuliza hivi nini haswa lengo la demokrasia? Kwamba Watanzania tunaposema kwamba tumeadapt mfumo wa kidemokrasia kama mfumo wetu wa kuendesha nchi na serikali kwa ujumla, nini haswa lilikuwa lengo la kufanya kitu cha aina hiyo? Nini haswa lilikuwa lengo la kuadapt mfumo wa aina hiyo? Kwa uelewa wangu, lengo mama la kuadapt mfumo wa kidemokrasia ni kumlinda Mtanzania maskini dhidi ya Watanzania wenye nguvu. Ni kuwalinda wale watu ambao ni powerless, ambao ndo wengi, dhidi ya watu wachache ambao ni very powerful, ni matajiri wenye pesa nyingi sana, wenye uwezo wa kuinfluence kila kitu. Ndo maana, ndo tafsiri ya kuadapt mfumo wa kidemokrasia. Hata ukirudi kwenye falsafa za demokrasia kuanzia wakina Plato mpaka kina Aristotle mpaka kina Jean-Jacques Rousseau, Baron de Montesquieu, utakuta wanaelezea mfumo wa kidemokrasia kama mfumo unaokuwa adapted kulinda maslahi ya tabaka lisilokuwa na nguvu. Ile tafsiri ya demokrasia ambayo tumeiadapt kutoka kwa Abraham Lincoln Ile inayosema kwamba demokrasia ni serikali ya umma inayowekwa na umma kwa maslahi ya umma. Maana yake ni kwamba demokrasia ni mfumo unaorudisha mamlaka kwa umma ambao ni mainstream people kutoka kwenye uhodhi wa watu wachache, mapapa, matajiri wenye fedha. Ipo hivi, tabaka tajiri au tabaka la wenye nacho halihitaji utawala wa sheria, sawa, ambao ni key katika demokrasia, rule of law halihitaji. Halihitaji kitu kinachoitwa haki, halihitaji transparency, halihitaji uwajibikaji. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba hili tabaka tayari lina uwezo wa kupata hivi vitu kutokana na identity yake, kutokana na social class lilionayo. Sawa, eh? Ni tabaka ambalo lina uwezo wa kununua vyote hivi. Sawa? Lina uwezo wa kushinikiza maamuzi yoyote linayoyataka, lina uwezo wa kuweka sheria zozote linazozitaka. Sawa? Lina uwezo wa kumpa nafasi mtu yoyote aongoze nchi yule ambaye linamtaka, na mengine yote tunayoelewa. Kwa nini? Kwa sababu tayari lina power ya kifedha. Likisha kuwa na power ya kifedha, lina uwezo wa kununua kila kitu linachokitaka. Kwa hiyo lengo la kuadapti mfumo wa kidemokrasia ni pamoja na kutambua kwamba hawa jamaa tayari wana influence, wana uwezo wa kumweka mtu yoyote wanayemtaka, na kwa sababu ni wachache, power yao inaweza kuwaumiza watu wengi sana, kwa sababu by nature binadamu sisi ni wabinafsi. Sawa, hiyo ni state katika state of nature sisi ni wabinafsi. Kila mmoja wetu anawaza maslahi yake muda wote. Kwa hiyo lengo la kuadapti mfumo wa kidemokrasia ni kutengeneza barrier ya maslahi binafsi, ni kuweka hizi tunaziita nini, speed humps, right? Mabamsi kwenye barabara, ili kuhakikisha kwamba hawa wachache wenye nacho hawawaumizi wengi kutokana na influence yao. Ndio maana ukisikiliza ile clip ya Rais Mkapa akizungumzia demokrasia, anasema wazi kabisa kwamba lengo la demokrasia ni kuwarudishia wananchi mamlaka ya kuamua, ni kuweka mbele maslahi mapana ya umma, kwamba tunatoka kwenye influence ya kikundi kidogo sana cha watu wenye fedha, sawa, wanaoweza ambao maslahi yao yanaweza kujeopardize ustawi wa umma wa Tanzania kwa ujumla, na badala yake tunawarudishia Watanzania mainstream power ya kufanya maamuzi, power ya kushiriki katika kushape kesho ya taifa lao. Ndio tafsiri ya demokrasia. Lakini tulichokishuhudia jana kilisababisha nikajiuliza, hivi kweli tumeadapti mfumo wa kidemokrasia? Kwa sababu kwa muonekano wake ni dhahiri kwamba tunazungumza demokrasia mdomoni, lakini matendo yetu ni opposite kabisa. Sawa, yani matendo yetu hayaendani kabisa na matakwa ya kidemokrasia. Nilishangaa kwa mfano, bila tone la aibu, sawa, rais wa nchi anaamua kuadapt au anaamua kudisplay features za nepotism, tena bila kuwa na wasiwasi wowote. Anaamua kuonyesha wazi kwamba yeye ni rais wa scratch my back I'll scratch yours. Ni maneno yake ambayo aliwahi kuyasema, alisema mwaka 2022. Alisema kwamba ukinikuna vizuri na mimi nitakukuna huko na kupapasa, lakini ukinipara mimi nitakuparura. Sawa, which means nifanyie vizuri na mimi nitakufanyia vizuri. Ndio falsafa ya rais, kwa sababu kipindi anayasema haya tulimuona akiwa anahangaika kweli na wafanyabiashara wakubwa, mara ameenda nao Vatican, mara ameenda nao Uarabuni, mara ameenda nao Marekani, mara ameenda nao India, mpaka tunajiuliza, he, rais anafanya nini? Right? Kumbe ilikuwa katika harakati za scratch my back I will scratch yours. Na jana tumeona wazi kabisa, sawa, tumeona wazi kabisa namna wafanyabiashara wakubwa wanavyosimama na kulipa fadhila.
Sawa. Of course ni kweli kwamba serikali katika mfumo wa kidemokrasia chaguzi haziwezi kuendeshwa bila fundraising. Ni wazi kabisa, hilo linajulikana kabisa kwamba michango inahitaji kukusanywa. Lakini kuna ile decency inayotambua kwamba kupitia hii michango kunaweza kuwa na influence fulani ambayo sio nzuri. Kwa hiyo hata katika namna ambayo unakusanya hii michango, unahakikisha unatengeneza mazingira ambayo hayaonyeshi kwamba huu sio mfumo wa quid pro quo, sio mfumo wa na kufanyia hivi ili kesho nikufanyie vile. Na wakati mwingine unaweza kufanya hivyo kwa kulinda identity ya wale watu, kwamba sisemi hadharani nani amenipa nini, si ndivyo? Ili angalau hata kwa unafiki tu uonyeshe kwamba sifanyi hivi kwa upendeleo, hasa katika taifa ambalo linajipambanua kwamba linafuata falsafa ya ujamaa, sawa, na lenye viongozi ambao kila siku wanasema kwamba sisi tunawajibika kwa umma, sawa, sisi ni watu wa umma. Kwa hiyo katika taifa la aina hili hautegemei kuona kwamba chama dola kitasimama na kukusanya michango kutoka wafanyabiashara wakubwa, tena likisema fulani amenichangia kiasi hiki, fulani amenichangia kiasi hiki, fulani amenichangia kiasi hiki, kwa sababu inatuma ujumbe fulani kwamba hii ni serikali ya wenye nacho, ni serikali ya matajiri. Sawa. Kwa mfano, wote tunamkumbuka jamaa vizuri, si ndivyo? Anaitwa Seth. Seth ni mmoja wa wahusika wakubwa sana wa ile kashfa ya wizi wa mabilioni ya pesa za Watanzania maskini kwenye akaunti ya escrow. Kashfa iliyoibuliwa mwaka 2012 ikaendelea bila kufikia hitimisho lolote wala bila kuona mtu yoyote akiwajibishwa. Tukalalamika, umma ukawa unalalamika kwa nini watu wanaiba mapesa za umma kiasi hiki hawawajibishwi. Serikali ikawa inapiga piga kimya, inapiga piga kimya. Alipoingia madarakani Rais Magufuli, akalikamata ile jamaa na yule mwingine anaitwa mshikaji wake anaitwa Rugemalira, akawakamata akawaweka ndani kwa sababu ya wizi wa mabilioni ya fedha za umma wa Watanzania. Ajabu, ili jizi leo linaalikwa na chama dola kwenda kuchangia kampeni za chama dola. Ni ujumbe gani tunaupata kwa mwaliko wa aina hii? Anasimama kiongozi wa dini kama Mwamposa, kiongozi ambaye kila siku tunaambiwa kwamba tusichanganye dini na siasa, kiongozi ambaye na yeye ana kashfa. Siku chache tu zilizopita ametoka kusababisha vifo vya Watanzania maskini zaidi ya 10 na pale Moshi. Sawa, wakakanyagana wakafa, hatua zote zijachukuliwa. Tukalalamika kwa nini watu kama hao wanasababisha maafa makubwa hivi hawachukuliwi hatua. Anasimama mbele ya halaiki ya Watanzania na kusema kwamba mimi mchungaji so and so wa kanisa so and so ninachangia milioni 50 kwa kampeni za Chama cha Mapinduzi, chama dola. What does this really mean? Anasimama mfanyabiashara mkubwa kama GSM yule, anasema kwamba mimi na pledge bilioni 10 kuchangia kampeni za Chama cha Mapinduzi, katika mazingira ambao watu wanalalamika kwa nini timu ya Yanga inatumika kama platform ya watawala, kila saa wanabeba mabango, mara sio wafanye hivi, mama mara mama mama mama. Anasimama bosi wao anasema kwamba mimi nitachangia bilioni kadhaa, sio kufinance kampeni za Chama cha Mapinduzi. Tena kama itoshi, klabu ya Yanga yenyewe na yenyewe inasimama, klabu ambayo imekusanya mashabiki wa aina tofauti tofauti, sawa, kutoka kwenye vyama tofauti tofauti, ambao wanaletwa pamoja tu na mapenzi yao ya mpira, na yenyewe inasema kwamba sisi tutachangia milioni 100 kampeni za Chama cha Mapinduzi. Does this sound like democracy? Ni ujumbe gani aina hii ya michango inatuma kwa umma? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii ni michango ya hiari, yeyote yule mwenye hiari anaweza akatoa, anajisikia anaweza akatoa. Lakini hapa tunadanganyana tukiamua kuzungumza ule ukweli uliopo kwenye mioyo yetu. Hivi katika mazingira ambayo harambee ni ya wazi, rais amekaa high table, rais kwa mamlaka yake, rais kama chombo, kama taasisi yenye mamlaka Ya ku reward na kupunish wale watu wanaofanya kile ambacho anakitaka. Hivi unaweza kusema kwamba mtu ana hiari ya kuchangia? Unaweza kusema kwamba mfanyabiashara ana hiari ya kuchangia au kutokuchangia? Katika mazingira ambayo kila mfanyabiashara anasimama na kusema mimi nimetoa bilioni 10, mimi nimetoa milioni 5, mimi nimetoa milioni 10, mimi nimetoa milioni 20, mimi nimetoa bilioni kadhaa. Unaweza kusema kama mazingira ya aina hii hawa watu wana hiari? Na wakati wanajua wazi kama nisipofanya hivi kesho biashara yangu itaminywa, haswa baada ya kujua kwamba rais alishasema scratch my back I will scratch yours. Je, hii ndio tafsiri yetu ya democracy? I really don't think so. I don't think so. Kuna concept fulani inaitwa state capture, na siku zote demokrasia huwa inapambana sana kuilinda serikali dhidi ya hiki kitu kinachoitwa state capture. State capture ni pale ambacho taifa la kidemokrasia linaporuhusu watu wachache wenye fedha matajiri washike serikali yake. Na linaruhusu vipi? Linaruhusu kwa kualau michango ya aina hii, kwa sababu watu wachache matajiri wanapochangia chama dola kwa staili hii, maana yake wanamwambia rais, utafanya vile sisi tunavyotaka. Sawa? Linamwambia rais, achana na wao wapumbavu maskini, hawawezi kufanya chochote. Sisi mataikun ndo tunaokuweka madarakani, na usipofanya tunavyotaka tunaweza kuondoa hii favor ya mabilioni ya kuendesha kampeni zako na utasafa politically. Ndio ujumbe ambao watu wanatuma. Sawa, ndio ujumbe ambao watu, na rais anapokubali kupokea michango ya aina hii tena wazi kabisa bila kuwa na tone la hofu, ujumbe anaowapa watu maskini ni huu: I don't give a damn about you guys, go fuck yourself. Ndio ujumbe ambao anautoa kwa umma. Kwa hiyo, kwa tafsiri yangu ya kile nilichokiona jana, Tanzania hatuna demokrasia. Na jana tumeshuhudia wazi kabisa kwamba hatuna demokrasia. Tuna serikali ya mataikun wachache ambao wanafanya vile wanavyotaka, na mbaya zaidi tumefikia hatua ambayo hawana hata hofu tena. Tutakuwa waongo tukisema kwamba mambo ya aina yalikuwa hayakuwepo yamekuja leo. No, yalikuwepo. Lakini kuna kipindi ambacho serikali ilikuwa inawajibika kwa umma mpaka ikawa na hofu ya kuyafanya waziwazi, ikawa inayafanya kwa siri, haiweki wazi identity za hawa watu. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanafanya, walikuwa wanawezesha kampeni na kadhalika, walikuwa wanakuwa rewarded kisiri. Identity zao haziwekwi wazi kwa sababu serikali ilikuwa ina hofu kwamba umma utatupasive vipi? Tumeshajipambanua kwamba sisi ni taifa la kidemokrasia, tukifanya hivi umma utapata tafsiri gani? Lakini tumefikia hatua ambayo serikali imekuwa arrogant to the extent that haina hofu tena. Ndio maana tunaona mambo kama haya. Anayetakiwa kuwa na hofu ni sisi Watanzania maskini, ni sisi Watanzania wa tabaka la chini, ni mamilioni ya Watanzania, kwa sababu serikali inayoendeshwa na matajiri wachache namna hii, chama kinachoingizwa madarakani kwa nguvu ya matajiri wachache kwa staili hii, hakiwezi kuheshimu rule of law, hakiwezi kuwa accountable kwako, hakiwezi kuwa transparent na hakiwezi kujali chochote kuhusiana na maslahi mapana ya umma, kwa sababu maslahi pekee yanayomata ni maslahi ya hawa mataikuni waliokiweka madarakani. Lengo la demokrasia ilikuwa ni kupambana na influence ya wajamaa, lakini tumeabandon demokrasia, sasa tumerudi kwenye ule utawala wa kiimla, ule utawala nepotistic, ule utawala wa watu wachache. Kwa lugha nyepesi, tupo katika hali ya state capture. Woe to us. Woe to us. Woe to us. Yesu aliposema kwamba msinililie mimi, lilieni watoto wenu, alimaanisha kitu cha aina hii. Alimaanisha kitu cha aina hii. Woe to us.
Oya. Sawa. Sisi watu wa Simba mabwanyenye hatuna akili, lakini nyinyi watu wa nyuma mwiko mmetuzidi. Yaani natoka yule bwana mdogo mmoja kidogo dogo kitu cha mwaka 2005 sio kile kinawaambia eti ili uwe mwanachama halali na mwenye uchungu na klabu yako lazima uchangie.
Ujenzi wa uwanja utoe mchango wa kununua tofali kwa shilingi 42,000. Kweli na mijitu mingine ilivyokuwa mibwanyenye wakachangia 42,000 kwa ajili ya tofali ambalo kule ukienda linauzwa buku na 100. Alafu leo hii klabu hiyo hiyo imesema ina shida ya mchango ili watengeneze uwanja, inakuja kutoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya siasa. Alafu mnatuambia si mabwanyenye. Hizi hela wametoa wapi kama sio zile 42,000 za tofali? Nyinyi mmepigwa na kitu kizito. Unajua mlitoa ujinga sana. Nyinyi mmechangia uwanja kule Bunju. Sisi tumechangia na ukuta umepigwa. Lakini nyinyi mmechangia 42,000 ya tofali alafu milioni 100. Unajua huyu mtoto mwenye kichwa kama shoka, yaani anawafanya nyinyi kama bwege. Mtoto mdogo tu mwaka 2000 ana control, anawapelekesha pelekesha. Na bado hamjasema, tulieni.